Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Somo letu andika hivi: maombi ya mapinduzi dhidi ya viti vya enzi vya kishetani. Fungua Biblia yako Ezekiel 21 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Somo letu msisitizo upo kwenye kupindua. Katika somo hili msisitizo ni kwenye kupindua. Anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hilo neno limerudiwa mara tatu. Lengo uelewe kwamba Bwana amekusudia kufanya mapinduzi. Nasema hivi, Bwana amekusudia kufanya mapinduzi. Kwa hiyo leo Bwana atakwenda kuwa mtesi wa hao wakutesao. Bwana atakwenda kuwaonea waliokuonea. Bwana atakwenda kuwapiga wainukao juu yako. Bwana leo atawapiga wakupigao. Andika. Bwana leo atawatesa wakutesao. Bwana anakwenda kuwashusha walioinuka juu yako. Hiyo imepungua, hamjakubali. Nasema Bwana atawatesa wale wakutesao. Bwana anakwenda kuwashusha waliojiinua juu yako, na Bwana atakwenda kuwapindua waliokupindua. Lengo la somo letu, hili somo lina malengo manne ambayo tutatembea nayo ndani ya mwezi wa 10 wote. Lengo la kwanza la somo hili, tutumie maombi kama silaha ya kupindua viti vya enzi vya kishetani vilivyosimikwa katika lango la makabila, lango la ukoo, lango la familia na lango la taifa. Tutumie maombi kama silaha ya kupindua viti vya enzi vya kishetani vilivyosimikwa katika lango la familia. Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Andika. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Lengo la kwanza kwenye kipengele hicho. Lengo la pili, tutumie maombi kama silaha ya vita. Tutumie maombi kama silaha ya vita ili kuzima sauti za viti vya enzi ya machifu, ili kuzima sauti za viti vya enzi vya machifu ndani ya kabila, ndani ya ukoo, ndani ya familia na ndani ya taifa. Tutumie maombi kama silaha ya vita ya kuzima sauti za viti vya enzi vya machifu katika kabila, ndani ya kabila, ndani ya ukoo, ndani ya familia na ndani ya taifa.
vinavyopambana kuzima sauti ya Mungu tokea kwenye mlango wa kabila, mlango wa ukoo, mlango wa familia na mlango wa kitaifa. Hiyo ni Ezekieli 13 mstari wa 17 hadi 23. Hapo utaona kuna kundi la waganga na wachawi wanaoua watu kiroho ndani ya mji. Lengo la tatu, tutumie maombi kama silaha kusimamisha tena. Tutumie maombi kama silaha kusimamisha tena kiti cha enzi cha Mungu ndani ya taifa, ili kiwe na sauti ya maamuzi na utawala dhidi ya viti vya miungu ndani ya taifa kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 19 hadi ule wa 22. Lakini ule mstari wa 19 Biblia inasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Lengo la nne, tutumie maombi na sadaka kukabidhi kiti cha enzi cha taifa letu. Tutumie maombi na sadaka kukabidhi kiti cha enzi cha taifa letu kwa kukifungamanisha na kukiungamanisha kiagano na Mungu aliye hai, ili sadaka zetu ziwe na sauti mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Sauti hizo zitupe uwezo wa kuzima sauti za sadaka za makafara yaliyoshikamanishwa na machifu kupitia lango la kabila, lango la ukoo na lango la familia na lango la kitaifa ndani ya maisha yetu. Yaani unapotoa sadaka unapokea uwezo wa kuzima sadaka nyingine zilizotolewa kwenye viti vya machifu na waganga na wachawi zinakosa sauti ndani ya nchi. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa mcha Mungu yoyote lazima afanye agano na Mungu kupitia sadaka zake. Sasa inadipendi unafanya agano la gani. Wale ambao tumekwenda na somo letu hili tutaelewana huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo niliyataja ni malengo manne, na kila lengo nitalifundisha wiki moja. Leo naanza lengo la kwanza. Jambo la kwanza, andika hivi: maombi ya mapinduzi ni nini? Maombi ya mapinduzi ni hali ya mtu wa Mungu kuhitaji msaada wa kimungu. Maombi ya mapinduzi ni hali ya mtu wa Mungu kuhitaji msaada wa kimungu wenye kutumia nguvu za kiroho ili kuleta mabadiliko ya kiroho na kiuchumi yaliyokusudiwa na muombaji. Maombi ya mapinduzi ni nini? Ni hali ya mtu wa Mungu kuhitaji msaada wa kimungu wenye kutumia nguvu. Kwa hiyo hapo msisitizo sio msaada wa Mungu tu, ni msaada wa Mungu wenye kutumia nguvu. Maana yake anayehusika hapo anaitwa Jehova Herigobori, Mungu mwenye nguvu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa kwenye Biblia kuna Mungu wa rehema, kuna Mungu wa huruma, kuna Mungu wa msamaha, lakini kuna Mungu mwenye nguvu. Maombi ya mapinduzi ni nini? Kwamba maombi ya mapinduzi ni maombi yaombwayo na watu wa Mungu kwa lengo la kuhitaji msaada wa kimungu wenye kutumia nguvu. Kwa msisitizo hapa ni matumizi ya nguvu za kiroho ili kuleta mabadiliko, ili kuleta majibu, ili kuleta solution ya yeye muombaji anachokitaka kinapatikana kwa nguvu, sio kwa rere mama. Kwa hapa muombaji lazima agangamare, Kwa sababu Mungu atakaposhuka anashuka na nguvu zake. Ndiyo maana yakaitwa maombi ya mapinduzi. Ezekieli 21:27 anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua hiki nacho. Palipo na mapinduzi hakuna reremama, yanatumika mabavu. Kwa leo tunakwenda kutumia maombi kama silaha ya kupindua viti vya enzi vya kishetani vilivyosimikwa katika kiti cha kabila, kiti cha ukoo, kiti cha familia na kiti cha taifa, ambavyo vimezima nguvu au vimezima sauti ndani mwetu. Wale ambao tulikuwepo wiki iliyopita, mnakumbuka nilieleza leo ni siku ambayo Bwana anakwenda kuwarejeshea nguvu mliyopoteza au sauti mliyopoteza. Sauti ya kiuchumi ilipotelea wapi? Kwa kabla sijaenda ndani, twende Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa nini? Sauti. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Leo sisi tunasema vinarudi vilivyoibiwa. Turudi kwenye andiko letu Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Anasema tena, roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana linaloelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwepo watu 25, na katika hao nikamuona Yaezania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, wao ni wakuu wa watu. Bwana asifiwe. Mstari wa pili, akamwambia mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria, sisi ni nyama. Biblia inasema tena, roho ya Bwana ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki. Mahali hapa tunaona maombi yanaagizwa na Mungu ili mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli aombe. Mungu anamwagiza mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli atumie maombi kama silaha kufanya mapinduzi dhidi ya machifu au dhidi ya viti vya machifu 25. Hawa watu 25 wanaotajwa, ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema hawa watu 25, anasema ni princes of the people. Kiswahili anasema wakuu wa watu. Biblia ya Kiingereza inawaita princes. Maana yake hawa sio wakuu wa kawaida, ni wakuu wa kiroho. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 kuna watu 25. Hawa ni princess, ni machifu. Unaposoma Biblia ya Kiswahili inasema wakuu wa watu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema princess. Kwa kuna tofauti ya maneno ya wakuu na hiyo niliyotaja princess, kwamba hawa watu 25 walikuwa ni viongozi wa kiroho ndani ya taifa wanaotumia uganga na uchawi kuendesha mambo ya kiroho na kiuchumi ndani ya mji. Watu hawa 25 waliotajwa, kiongozi wao akiwa ni Pelatia mwana wa Benaya, walikuwa ni viongozi wa kiroho wanaotumia uganga na uchawi ndani ya mji, ndani ya taifa la Israeli. Na watu walikaa kwenye lango la mji. Ukisoma Ezekieli 11 mstari wa pili, angalia. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Biblia ya Kiingereza inasema these are the men who are plotting evil spirits. Lakini kwa tafsiri ya haraka Biblia inasema kwamba hawa ni watu waliokuwa wananuizia Kiswahili kinasema watungao uovu, haina maana. Kiingereza kinasema hawa walikuwa wananuizia, wanafanya manuizo, wanafanya maombi aina ya manuizo, wananuizia kiuganga na kiuchawi. Ukisoma kwa haraka haraka unasema watunga uovu ni nini? Kwa hawa walikuwa wananuizia, maana yake wanaroga. Lakini wanaoroga hawa ni viongozi wa watu. Maana yake wamekaa pale kwenye lango, wanawaambia wanaoingia ndani ya mji, mnaingia ndani ya mji mnakwenda kuwa nyama, na mji wenyewe huu unakuwa sufuria kwenu. Kwa lugha nyingine walitamka laana juu ya watu. Twende Ezekiel 11:4. Bwana akaniambia, anasemaje? Toa unabii juu yao. Kiswahili anasema toa unabii juu yao. Andika toa unabii juu yao. Kiingereza amesema hivi, prophesy, prophesy against them. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kutoa unabii juu yao na kutoa unabii kinyume chao. Kiswahili sahihi, toa unabii kinyume chao. Aliyeandika Biblia alisema toa unabii juu yao. Kivipi sasa? Anakuacha kwenye dilema, unatoa unabii, wanaroga, natoaje unabii juu yao? Kiingereza amesema toa unabii kinyume chao. Prophesy against them. Maana yake yale maneno waliyosema yakanushe, yale maneno waliyosema yabatilishe, yale maneno waliyosema yageuze. Prophesy against them. Huwezi kutoa unabii kinyume chao kama uelewi maneno waliyosema. Babu yako kasema nini, bibi yako kasema nini, shangazi yako kasema nini, mjomba wako kasema nini? Yale maneno waliyosema ndiyo hayo wewe unatakiwa uyaelewe na uyageuze. Wakisema hauzai unasema nazaa. Wanasema uolewe unasema naolewa. Wanasema ujengi unasema najenga. Wanasema ufanye biashara unasema nafanya biashara. Una prophesy against unabii wao. Ndio maana alisema mstari wa pili, hawa watu wanasema mnaingia ndani ya mji huu mtakuwa sufuria, mtakuwa nyama. Kwa hiyo akamwambia, wewe toa unabii kinyume chao, geuza maneno yao waliosema kinyume chako, toka kwenye lango la kabila, toka kwenye lango la ukoo, toka kwenye lango la familia. Akamwambia yageuze. Twende Ezekiel 11:11. Anageuza. Twende Ezekiel 11:11. Akasimama nabii Ezekiel akasema, mji huu hautakuwa sufuria. Nasema mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Hawa wachawi na waganga hawa wanasema watu wa nchi hii watakuwa sufuria, watakuwa nyama. Huyu anasema mji huu hautakuwa sufuria wala hautakuwa nyama. Yale maneno waliyosema akayageuza hayo hayo. Na jioni ya leo waliotamka sauti juu yako, leo tunageuza hiyo sauti waliotamka juu yako, waliotamka juu ya watoto wako, waliotamka juu ya kesho yako, leo igeuze, prophesy against them. Sasa bahati mbaya tulionayo kanisa, tuna maombi yetu. Kwa mimi nasimama kwenye lango na kusiriba, natamka maneno, huo ukifika unaweka maneno mengine tena. Kwa ya kwangu yanabaki na ya kwako yanakuwepo, mawili yote yanamea, kachumbari na mboga. Maneno yasiyofutwa yapo. Twende Esta 8 mstari wa 5. Esta akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitengua barua za amani bin Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika, ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba ya amani, naye mwenyewe amekwisha kumtundika juu ya mti Kwa sababu aliwatia mikononi mwa Wayahudi. 8. Basi waandikieni Wayahudi wote vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Wale wasomaji wa Biblia unafahamu Esta sura ya 3 mstari wa 13, Hamani aliandika barua ambazo ni maagizo ya tangazo likabandikwa katika nchi nzima kwamba Wayahudi wote wauawe tarehe 13 mwezi wa 12. Sura ya 4 ya Esta mstari wa kwanza hadi wa 16 andika, wakafanya maombi ya kufunga na kuomba. Walipofanya maombi ya kufunga na kuomba, Esta sura ya 5, Esta akarejeshewa kibali cha umalikia, yaani akaanza kukubalika na kusikilizwa mbele ya mfalme. Esta sura ya 6 tunaona Mordekai naye anapandishwa cheo kutoka kuwa mkatamiwa sasa anakuwa mtu wa pili kwenye ufalme. Sura ile ya 7 Hamani akatundikwa. Yule kizabina zabina, yule mchonganishi aliyemshawishi mfalme akaandika kwa mamlaka ya kifalme. Hamani yeye alikuwa na roho mbaya, lakini hakuwa na maamuzi ya kuandika. Kilichokuwa na maamuzi ya kuwasema Wayahudi wafe ama waishi ni kiti cha enzi cha Ahasuero. Hamani alikuwa na roho mbaya. Yeye shughuli yake kubwa ilikuwa ni kuchonganisha. Akamaliza uchonganishi na akafanikiwa. Mwenye maamuzi nani afe nani aishi ni kiti cha mfalme Ahasuero. Kwa hawa walipokata rufaa, walikata rufaa kwenye kiti, sio kwa Hamani aliyewaroga. Wayahudi walipokata rufaa hawakukata rufaa kwa Hamani, walikata rufaa kwenye mamlaka ya kiti kilichoamuru wafe. Mchawi ama mtu mbaya anaweza kawa na uwezo wa kupeleka jina lako kwa mganga, lakini hana uwezo wa kufunga. Ndio maana naye anaenda kwa mganga, anakuambia tutaona, anakutisha hapa da, anasafiri kwenda Kagera. Kwa wewe unatakiwa kushughulika na Kagera, sio huyu aliyekutisha akasafiri. Angekuwa anaweza angekumaliza hapa hapa. Wewe unakaa unashughulika na hao ambea. Utaona kama sikutoka nani Kagera, alafu anasafiri. Kwa hiyo nguvu yake iko Kagera. Kwa Kagera ndiyo yenye maamuzi juu yako. Kwa mtu anaamua kusafiri kama Baraki alivyoenda kwa Balaamu. Balaamu alikuwa anatoka Uru wa Kaldayo ambako Ibrahim na Rutu wanatoka, wakaenda kwa babu kijijini. Kwa hapa Wayahudi walipoomba, waliomba. Ndio maana majibu yao hayakutoka kwa Hamani, yalitoka kwenye kiti. Kwa Esther akapata kibali kwa mfalme, maana akasikilizwa. Kwa Esther alikuwa amepoteza sauti kwenye ndoa yake. Esther alipoteza sauti ya umalikia. Kwa sura ya 5 alirejeshewa sauti kama mke na akarejeshewa sauti kama malikia. Na leo Bwana akurejeshee sauti yako uliyoipoteza na akurejeshee sauti yako kwenye nafasi ya kiti. Kwa hapo Esther 5 unaona anarejeshewa nafasi kama mke wa Ahasuero. Lakini anamwambia mke wangu, hata nusu ya ufalme nakupa. Kumbe tangu aolewe hajawahi kupewa hata nusu ya ufalme. Narudia tena, Malkia Esther tangu aolewe alikuwa hajawahi kupewa nafasi ya kifalme. Kalikuwa kama mama akakata vitunguu ndani ya nyumba. Mwenye sauti alikuwa ni mtu mwingine anaitwa Hamani mvaa suruali. Unaweza ukawa na mme, lakini anaye control familia yako sio mme wako, ni jamaa lingine. Nikwambia shemeji, ngoja nikupigie debe. Yaani unipigie debe kwa mme wangu? Ukiona kuna mpiga debe kwa mme wako, maana yake mpiga debe ndio mwenye sauti kwa mme wako. Unataka kitu inabidi umwambie mama mkwe. Unataka kitu unamwambia wifi, ongea na kaka yako. Wifi, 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 ongea na kaka yako. Una sauti, ndio maana unamtuma wifi. Kwa Hamani akalikoroga. Esther na Mordekai wakalinywa. Kwa akawachochea mpaka wakanuka. Lile jamaa alikamia ofisini. Siku 30 alijarudi. Sijajua kwako hajarudi siku ngapi. Kuna uwezo ukawa na mwanamume anakuja kubadilisha nguo asubuhi na kuondoka. Anakuambia niko night. Ukifuatilia night kumbe yuko night. Na kwa sababu uko kiroho unasema baba mtunze mume wangu night, kumbe yuko night yoyote. Kwa Esther akaomba, Mordekai akaomba, wakarejeshewa nafasi. Tangazo yale maneno tarehe 13 mwezi wa 12 yako ubaoni yanasoma. Wakipita mtaani tarehe 12 mwezi wa tarehe 13 mwezi wa 12, Wayahudi wote, wanaume, wanawake, watoto na vijana, shoka. Aliyeandika marehemu. Marehemu nani? Babu. Marehemu nani? Bibi. Marehemu nani? Shangazi. Marehemu nani? Nenda Kumbukumbu la Torati 33:6. Musa anasema Rubeni haishi hasife, ila watu wake wawe wachache. Kumbukumbu la Torati 33:6. Musa anafuta msiba juu ya kabila la Rubeni. Baba yao alisema Rubeni na kulaani kwa sababu ulilala na masuria wangu, ulilala na wake zangu. Akamlaani Rubeni. Rubeni akaanza kufa taratibu na watu wake wanapungua. Mwanzo 49 mstari wa kwanza endelea mpaka 26. Kila mtoto alitamkiwa maneno na baba yake. Rubeni aliambiwa, wewe ulipanda kitanda changu. Mzee Yakobo akamlaani mtoto wake wa kwanza. Akamwambia kuanzia leo wewe utakuwa mkuu, akamvua ukubwa. Hana mamlaka, ni kaka yupo yupo, ni dada yupo yupo. Mtoto wa 8 Yusuf akapewa nafasi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Rubeni mzaliwa wa kwanza alipoteza nafasi ya mzaliwa wa kwanza, akapewa Yusuf mtoto wa 8, akawa mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo hapa Musa miaka 400 imepita. Kila akijaribu kuangalia watu wa kabila la Rubeni anaona wanaendelea kuisha, wanamomonyoka. Kifika miaka 30 mtu anaondoka, 30 anaondoka. Akatafuta sababu ni nini? Maneno ya babu. Andika, Musa alipogundua kabila la Rubeni wanakufa bila kuzeeka na wanazaana kwa uchache, hawana uzazi mwingi, ilibidi afute maneno ya mzee Yakobo. Kumbukumbu la Torati 33:6. Anasema, hey baba, Rubeni asife, aishi. Kwa hata kama kuna mtu alitamka kwenye ukoo wenu akaweka sauti ya kifo, leo tunaondoa sauti ya kifo, tunaweka sauti ya uzima, tunaweka sauti ya uzima. Yale yanayokufa hayatatoka kwako, hayatatoka kwenu, hayatatoka kwako kwa kabila lako, hayatatoka kwa ukoo wako, hayatatoka kwa familia yako. Leo kiyafuta yanafutika. Rubeni aishi asife. Aliyemwambia anakufa nani? Babu marehemu. Lakini Rubeni hakujiombea, aliombewa na Musa. Kwa unaweza ukawa unajua kabisa marehemu shangazi, marehemu mjomba, marehemu babu, marehemu alisema, na unauliza kabisa. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao wa kufanya nini? Wa kuyafuta. Atakayesimama mbele zangu palipo na matamko, palipo na maneno yaliyozima sauti, unayafuta. Lakini Mungu anasema nikastaajabu sikuona mtu. Esther akaenda kwa mfalme kwenye kiti, akamwambia maneno yangu, maneno yangu. Kumbe Esther alikuwa na maneno yake. Akasema maneno yangu yakipata kibali mbele zako, maana yake maombi yangu yakikubalika, naomba kwa mamlaka ya kiti tukatangue maneno yaliyoandikwa na marehemu. Kumbuka naongelea viti vya machifu. Toka enzi na enzi vipo, vinadai damu za watu, vinadai sadaka za kila aina, vina sauti kwenye makabila. Ndio maana Yesu Ufunuo 5:9-10 anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Kwa hawa watu wananunuliwa kwa sababu waliuzwa. Kwa damu inapelekwa kwenye kabila, kwenye lango. Damu inapelekwa kwenye ukoo, kwenye lango. Lango inapelekwa kwenye familia, ni lango. Lango inapelekwa kwenye taifa, ni lango. Turudi Ezekieli 11. Bwana akamwambia nabii Ezekieli, nenda kafute. Lakini swali la msingi la kujiuliza, kwa nini hawa wazee walikwenda langoni? Kwa kabila ni lango, ukoo ni lango, familia ni lango, na taifa ni lango. Kwa wewe ukuzaliwa kwenye kabila lako kwa bahati mbaya, wewe ukuzaliwa kwenye ukoo wako kwa bahati mbaya.
Wewe ukuzaliwa kwenye taifa hili kwa bahati mbaya. Hayo maneno yaandike, nikupe maandiko. Kuna wengine mnafikiria, na yuko na mtu mmoja anasema ni heri niwe paka Italia. Tabia nenda ukae paka. Hatujazaliwa katika nchi hii kwa bahati mbaya. Matendo ya Mitume 17:26-28. Biblia inasema Mungu alipoumba wanadamu akaweka mipaka ya kila taifa, akaweka mipaka ya kila kabila, akaweka mipaka ya kila ukoo, akaweka mipaka ya kila jamaa. Aliweka kila taifa na akaliwekea mpaka wake. Kwa kila taifa lina maana mbele za Bwana. Kwa na sisi kama watu wa taifa hili tuna maana mbele za Mungu. Kwa ukiona hatuna maana hauwezi kuomba. Kwa Bwana alituwekea vitu vyetu ndani ya taifa hili, akatuwekea rasilimali, akatuwekea mali, ili hizo mali ziwe zetu, tumwabudu Mungu kwa mali hizo. Kwa Biblia inasema watu wa kila taifa aliwaumba ili katika yeye watembee na waishi. Sasa kama taifa letu au kama kabila letu au kama familia yetu haimwabudu Mungu ni jambo lingine, lakini sio mpango wa Mungu tusiabudu. Kwa hawa wazee 25 walikwenda kwenye lango. Kwa nini? Kwenye lango ndipo wana wa Israeli wanapita, wafanyabiashara wanapita, wakulima wanapita, wafugaji wanapita kwenye lango la mji. Utapiga picha ya Tanzania alafu utaniuliza mchungaji, lango la mji wa Dar es Salaam liko wapi? Nitakwambia pole. Ukiingia Israeli, mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa kuta, ngome. Ulikuwa na malango 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli, na kila lango lilikuwa na sababu ya kuwepo. Kwa Biblia inapoandikwa, inaandikwa kutokea Yerusalemu. Watu waliishi kwenye boma, kwenye ngome. Kwa tukienda kwenye kabila lenu kuna lango. Inawezekana ulijui. Tukienda kwenye familia yenu kuna lango. Mfano, ukienda kwenye kabila langu kwenda kuoa, katika mahali utakayochajiwa kuna mahali inaitwa haya, mlango si hapa, usi mlango. Kuvuka mlango huu kuingia ndani unalipa mahali, inaitwa Kitemeirembo. Wanakuchaji sadaka unaweka pale. Ukiingia pale sebleni, kabla hujakaa, kuna mahali nyingine inasema kuramia kishasi. Si sawa sawa? Na kufundisha kutokea Tanzania. Nikufundisha Israeli hujawahi kwenda. Mimi Kagera nimefika angalau. Sasa watakwambia leta mahali, lakini wanaifafanua kwa sababu za kiroho, kwamba kitendo cha familia yenu kuvuka kwao kuingia kwenye nyumba wanasema odi. Kitendo cha kuambia karibu wanalipa mahali. Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia nitaingia kwake. Kwa ukiingia ndani ukaenda kukaa, kuna mahali nyingine inatozwa sadaka. Kwa familia yenu inapotoka ikaja kwetu inakuwa connected na ile mahali inaitwa Kitemeirembo. Ukiingia ndani ukakaa noramia, maana yake unasalimia, Unasalimia mwenye kishasi yupo ambako kuna kiti cha baba. Bwana sifiwe. Najaribu kufafanua kwa lugha hiyo nione kama utaelewa, na kutafuta kwa mbali kidogo. Sasa hawa wazee hawakwenda mlangoni kibwege. Pale ni mahali ambako kila mtu anayeingia ndani ya mji anapita, mfanyabiashara anapita, mkulima anapita, mwanafunzi anapita. Wanasema ukiingia ndani ya mji huu unaingia kuwa nyama. Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hawa wazee waliweka upinzani wa kiroho kwenye mlango. Kwa Ezekieli anatumwa aende kwenye mlango pale pale walipo watu 25 na yeye akafanye maombi mahali pale. Wewe una kabila, wewe una ukoo, wewe una familia, wewe una taifa. Hata kama unajifanya kabila lako alipo ni uhuni tu wa kawaida. Kwa kuokoka hakufanyi uwe chizi. Kuokoka kunakupa msaada wa kiroho wa kuyashughulikia malango ambayo hayajashughulikiwa. Kuokoka maana yako unapata maarifa. Watu wamepoteza sauti. Kwa nini? Kwa lango la mji linaweza kubeba laana ama linaweza kubeba baraka.
Lango la kabila linaweza kubeba utajiri au linaweza kubeba ufukara. Lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia linaweza kubeba sauti ya umaskini na sauti ya ufukara. Lango la kabila la Manase lilikuwa limezimwa sauti, likawekewa sauti ya umaskini, likanyang'anywa sauti ya uchumi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32. Mwambia Bwana, kama Mungu upo, nirejeshee sauti ya uchumi. Biblia inasema walinyang'anywa sauti, wakanyang'anywa riziki, hawakuwa na chochote kwenye maisha yao. Kwa nini walinyang'anywa? Kuna mtu alikaa kwenye lango, anaitwa Midiani. Waamuzi 6 mstari wa 2. Mkono wa Midiani, kiti cha Midiani kilikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima, kila walichofuga kilikuwa cha Midiani. Lango la mji, lango la taifa, lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia linaweza kubeba njaa ama likabeba utajiri. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 16. Kwenye lango la Samaria kulikuwepo na njaa. Kwenye lango la Washami kulikuwepo na chakula. Biblia inasema neno la Bwana likamjia nabii Elisha. Bwana akamwambia, nenda kwenye lango la Samaria. Biblia inasema alipofika kwenye lango la Samaria, Elisha akapeleka neno kwenye lango. Prophesy against them. Akaenda na neno la Mungu akawaambia mji wa Samaria, Samaria, lisikieni neno la Bwana. Kesho majira kama haya kibaba cha unga kinakwenda kuuzwa kwa robo shekeli. Elisha akapeleka neno kwenye lango. Jioni ya leo peleka neno kwenye lango, lango la familia yako, lango la ukoo wako, lango la kabila lako ambalo lina hali mbaya kiuchumi. Mwambie Bwana, natabiri leo juu ya wewe lango, kuanzia leo, kuanzia leo, kwenye lango letu, kwenye lango la familia, kwenye lango la ukoo, tunarejesha sauti, sauti ya utajiri, tunarejesha sauti, sauti ya bibi harusi. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo utaliona hilo jambo, lakini hautakula. Sema amina kwa jina la Yesu. Elisha akapeleka neno kwenye lile lango. Alipofika kwenye lango, wale wakoma wakasikia. Waliposikia wale wakoma wakaliamini neno, wakakaa mjadala, wakajadiliana, wa kwanza na mwenzake, wakasema tukikaa hapa tunakwenda kufa, tukikaa hapa tutakufa njaa, tukikaa hivi hivi tutakufa hapa. Wakashauriana kwenda kwenye kambi ya Washami. Biblia inanieleza wale wakoma wakafunga safari kuelekea kwenye lango lililobeba fursa. Mama, nikwambie, usikae kwenye lango lililobeba umaskini, usikae kwenye lango lililobeba magonjwa. Leo ni siku yako ya kuyapindua malango, hata kama yakubali. Bwana anasema nitakipindua hiki nacho, nitapindua waliokushikilia, nitapindua waliokuroga, nitapindua waliokuambia uolewi, nitapindua waliokunyang'anya sauti. Maandiko yananieleza Elisha akaenda akaondoka akaliacha neno. Yeremia 1:12, Bwana anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza makusudi yake. Wale wakoma walibeba neno la Elisha, wanatembea nalo, kila wakitembea ni kishindo kikubwa. Jehova Eligobori yuko pamoja nao. Watu wanasikia sauti ya mizinga, watu wanasikia sauti ya magari makubwa. Sikiliza nikueleze, neno la leo lina Jehova Eligobori. Utakwenda unakokwenda watasikia kishindo. Wale waliokudharau jana hawatakudharau tena. Iko nguvu itaambatana na wewe. Mama, jiamini, hata kama ulikuwa mkoma hautakuwa mkoma tena. Hata kama ulikuwa umerogwa hautarogwa tena. Hata kama ulikuwa umefungwa hautafungwa tena. Yakataka ramasha oria mako ramako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Ni wakati wako. Inaiona Jehova Rigobori leo anakwenda kupambana wale watesi wako. Oh, ya. Koma wa kwanza alipokanyaga, Bwana kanyaga naye. Kila akitembea anaona fursa, anaona dhahabu, anaona fedha. Maandiko yanasema walipofika kambi ya Washami, walikuta chakula, wakala chakula. Na jioni ya leo Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula. Nasema Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula. Nasema Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula, Bwana akupe chakula. Pokea utajiri, pokea heshima. Pia kasaka waliokushikilia leo wanakwenda kuachia. Nasema wanakuachia, walikubeba kama kiroba, leo tunakuinua kwa jina la Bwana. Rikatakasaka, riakatakasaka. Oh Jehova Rigobori, aliposhuka wale Washami wakaanza kukimbia. Na jioni ya leo waliokutesa watakimbia, wataachilia watoto wako, wataachilia sauti yako. Piga kelele sauti yako, piga kelele sauti yako, piga kelele sauti yako. Baba, mama, umepoteza sauti. Leo Bwana anarejesha sauti yako ya kiuchumi, sauti yako ya kiuchumi. Wale wakoma wakasema leo tumerejeshewa sauti, leo ni siku ya habari njema. Wakatoka, wakatoka, wakatoka. Na leo natoka na habari njema kwenye ibada hii. Ulivyolia imetosha, ulivyokufa kufa imetosha, ulivyorogwa rogwa imetosha. Wakatoka na habari njema. Leo ninatangaza, leo ninatangaza, leo ninatangaza, leo ninatangaza kwako, leo ninatangaza kwako. Orabakasaira, umeteswa na sauti, umeteswa na sauti. Walikunyang'anya sauti, walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya heshima. Today is the day. Bwana ameniambia leo anarejesha sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako. Wale wakoma, wale wakoma wakapokea sauti, wakaenda kwenye lango la mfalme walikodharauliwa, wakasema mfalme, leo ni siku ya habari njema. Mama anatangaza, mbingu zinatangaza, leo ni siku ya habari njema. Asiyezaa atazaa, asiyeolewa ataolewa, asiyeinuka atainuka, asiyemiliki atamiliki. Piga kelele, Bwana yuko upande wako. Ukinyamaza wafa, ukinyamaza wafa. Haya maji yametibuka. Hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Tangaza kwa familia yako. Oria makasaka. Wakamwambia mfalme, tunayo habari leo, sio habari ya mizimu, tunayo habari leo, ni habari ya Bwana. Chakula tele, chakula tele, utajiri tele. Naona malango ya utajiri yanakufungukia. Naona chakula tele, naona fedha tele, naona dhahabu tele, naona mali tele. Ulipoteza vitu vinarejea double double, vinarejea double double, vinarejea double double. Inua mikono yako, Bwana yuko hapa. Kata rufaa leo, kata rufaa leo, kata rufaa leo, kata rufaa leo. Piga kelele mama, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Samaria, Samaria yako, Samaria yako, Samaria yako ikarejeshewa sauti, sauti ya chakula, sauti ya fedha, sauti ya dhahabu, sauti ya kifalme uliyoipoteza leo inarejea. Jehova Elgobori yuko pamoja nasi. Bwana ameniambia niseme habari zako, niseme habari zako. Hapa tuongelee habari za wakoma, wakoma hawakupona, wakoma hawakupona, lakini walipokea muujiza. Leo ni leo, leo ni leo. Inua mikono yako sasa, unakwenda kuinuliwa. Wakapata mavazi, wakapata heshima, wakapata kibali. Sauti iliyozimwa leo inarejea leo. Futa dada, usinyamaze leo. Watu watakusemea wametoa kafara, wewe toa sadaka. Sijaona maombi. Chakaza, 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 chakaza. Inua mikono dada, dada uliyetangaziwa hamna ndoa.
Tunaimba na meremeta, tunaimba na meremeta. Hujawahi kuimbiwa, leo ni siku ya nyimbo, tunakuimbia nyimbo, unakwenda kumeremeta. Usivamie vamie kijana, we ni mgeni mhudumu, funga huyo dada nguo, ana mguu amevunjika, mtamvunja mara ya pili kwa damu ya mwana kondoo. Use common sense, kwa damu ya mwana kondoo. Walikunyang'anya watoto, walikunyang'anya ndoa, walikunyang'anya biashara, walikunyang'anya kazi. Inua mikono pale. Walisema huyu mama yake hata kula mahari, mama yake hata kula zawadi. Inua mikono. Walikubebesha hasara, hasara inaondoka, hasara inaondoka, hasara inaondoka, hasara inaondoka. Pindua hicho kiti, pindua wachawi, pindua uganga, pindua machifu, pindua, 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 pindua. Ya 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 karamako ya katakaba, futa, pindua, pindua, pindua maneno ya chifu, chifu wa kabila lako. Idodomia, ulifungwa kwenye viti vya Wagogo, vya Wafipa, vya Wajaruo. Piga viti vyao, wapindua. Bado jaomba, semesha lango la kabila kona, pindua pale kwenye mti walikuwekea mti, mti mkubwa. Inua mikono yako, inua mikono yako, pindua hiyo miti yao, pindua sasa. Inua mikono kwa moto, inua mikono kwa moto, inua mikono yako, inua sadaka yako, piga kelele, inua mikono yako juu. Wewe uganga wa nyota, piga kelele, achilia hiyo mikono, achilia hiyo mikono. Unafanyia watu kazi, unafanyia watu biashara. Ninaiona mikono, ninaiona mikono, na mikono. Inua mikono yako, pepo la hasara, piga kelele, control. Inua mikono yako likouzwa. Inua mikono yako, kuna jambo linakwenda kutendeka katika jina la Yesu. Piga kelele unarudi kazini, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Walikufuta kazi, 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 walikuzima sauti, walikuzima sauti. Hebu inua mikono yako. Yuko mtu alifutwa kazi, yuko mtu alifutwa kazi. Sema, ee Yesu, leo ninakataa agano, leo nakataa agano, agano la mababu, agano la machifu. Leo nainua sadaka. Sema, leo nainua sadaka mbele zako, ninazima sauti za sadaka, sadaka za wachawi, sadaka za uganga yao. Leo tunaizima kwa damu ya Yesu. Tunazima sauti, tunazima sauti, tunazima sauti. Omba kwa nguvu, zima leo, futa maneno yao, futa maneno yao yana sauti ya, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Hamjaomba bado, inua mikono yako, anza kufuta. Pambana mama, tamka kinyume na walivyotamka, tamka kinyume na walivyotamka, tamka kinyume na walivyotamka, tamka kinyume na walivyotamka. Inua mikono nafuta maneno, maneno ya watesi, maneno ya wabaya, maneno ya wabaya. Futa maneno, anza kufuta maneno ya wachawi, maneno ya waganga. Wewe yafute leo, tunafuta, tunawanyang'anya sauti. Inua mikono yako, omba. Inua mikono yako juu. Samaria, kwenye lango la Samaria, kwenye lango la mji kuliwepo sauti ya njaa. Yako mambo ambayo Mungu anayaleta. Wakati namuomba Mungu ananipa somo hili. Ni somo lenye maelekezo ndani. Tarehe 26 mwezi wa 10 tunakwenda kufanya maombi maalum kabla ya uchaguzi. Tunakwenda kuweka kiti cha Mungu wetu ndani ya taifa hili ikiwe na sauti. Somo hili kuna mahali linatupeleka. Nilielezwa watu 10 ambao ni wafanya biashara. Mungu amewapa miji ya kufanyia biashara. Inawezekana fanyia biashara kwenye mji au kwenye miji, lakini Mungu anataka akupe miji 10 zaidi. Kwa nikaelekezwa niwaite watu 10 ambao tayari Mungu ameshawapa cha kufanya ndani ya mji, lakini Bwana anataka kupanua territory yao, miji yao ya kufanyia kazi. Inawezekana ni mikoa, inawezekana ni wilaya, inawezekana ni mataifa 10 ambako unatakiwa wewe uenee. Kwa hiyo akasema mwezi wa 10 ni mwezi wa kuenea. Hautabaki pale pale kwenye eneo moja. Maana yake biashara yako itaenea, kazi zako zitaenea, kiuchumi utaenea na kimataifa utaenea. Lakini watu hawa 10 Mungu aliwapa mtaji. Ule mfano aliutoa Yesu, akawapa mtaji hao watu 10, kila mtu aende akafanye biashara mpaka atakaporudi. Biblia inasema yule bwana wao aliporudi, kila mmoja alileta hesabu. Mimi msitizo ambao Mungu amenipa ni watu 10 ambao wanataka kuenea au Mungu anataka waeneze. Sasa kwenye kuenea maana yake unapanua. Kwa huyu mmoja akapewa miji 10 mingine zaidi, mwingine akapewa miji 5 zaidi. Point, kuenea. Una kiwanda unataka kupanua kiwanda. Una shule unataka kupanua shule. Una biashara unataka kupanua biashara. Hao ndio nilioambiwa niongee nao watu 10. Tayari wanafanya biashara, wanataka kuenea, wanataka Mungu awaeneze zaidi. Wana biashara wanataka kutoa sadaka ambaye itawafanya wao waenee zaidi, lakini watu 10 hawa wataenea. Sasa nisiende mbali sana kwa sababu swala la kufundisha kuenea nitalifundisha Jumapili kwa maelekezo haya kwenye ile lengo la pili, lakini siwezi kuacha kuwaita watu 10. Kuna mtu una plani za kuwa na extension, unataka kuenea, una mipango mikubwa, lakini hujui nifanyeje, hujui nianze vipi. Unalo wazo, lakini wazo ni kama vile linakufa kufa, kama vile linaenda, kama haliendi. Unawaza upanuke, lakini panuke vipi? Mtaji unao, biashara unayo, plani unazo, malengo unayo. Sasa hawa siongei na watu ambao wanataka kufungua genge la pili. Naongea na wafanya biashara wakubwa ambao mitaji yao ni ya mamilioni. Ninaita wale wanaotaka kupanuka. Mko watu 10, mitaji yenu ni ya mamilioni na sadaka zenu ni za mamilioni. Sogea mbele. Unayo biashara ni za mamilioni, sadaka zako ni za mamilioni, unataka kuenea kwa sadaka, maanake utaandaa sadaka yako utaileta. Mungu anataka watu 10 awape miji 10 au awape territory 10, awape maeneo 10. Ataenda tu, ataenda tu, ataenda tu. Inua mikono yako kanisa. Ninaongea na mtu anayejielewa, ni mfanya biashara, una kitu unafanya, unataka kuenea. Kanisa, mwezi wa 10 ni mwezi wa kuenea. Narudia tena, mwezi wa 10 ni mwezi wako wa kuenea. Kwa wale ambao mnataka kuenea, lakini katika hili hapa napata ufafanuzi. Inawezekana wewe uko hapa, uko kwenye ofisi, unataka kupanda cheo kwenda daraja lingine, lakini hapa hujui ufanyeje, upiteje. Wewe unaungana na hawa kwa sababu we biashara yako ni kazi yako, biashara yako ni kazi yako. Cheo cha juu kina mshahara mkubwa, nafasi ya juu ina mshahara mkubwa, nafasi ya juu ina mapato makubwa. Unataka kwenda na wewe nafasi hiyo, sogea. Mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo. Unataka kwenda juu, nafasi yako iko chini, unataka kuenea, sogea kabisa, sogea kabisa, utaenea. Unataka kufanya biashara kimataifa, lakini leo uko nchini humu ndani huwezi kuenea. Una wazo niwe businessman, businesswoman international, lakini kule unaongelea habari ya dola, unaongelea habari ya mitaji mikubwa. Lazima uanze na hapa ulipo ili uweze kuenea. Akaita wafanyabiashara 10, akawapa mitaji, akamwambia kafanye biashara ndani ya mji huu mpaka nitakaporudi. Luka 19 ndio nimepewa. Umenyang'anywa sauti. 10 ni namba, wanaweza kawa ni 100, wanaweza kuwa ni 200. 10 ndio mahali pa kuanzia. Bwana asifiwe. Hawa watu ninakwenda kuwapa miji mingine 10, manake nawapandisha madaraja, wanakwenda kuenea. Inua mikono yako juu. Riaka shaka baka sakaraba.
Ri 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 katakasa ri ri kasakaba ria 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 kasa ria ria kasaka ri kataka rabako ri kasa ria riaka riaka rika robo shaka ria ria kataka ramako ri kataka sika ri rika bako rimaka. Walikuwekea kamba, walikuwekea kifungo, walikuwekea kifungo. Riaka mako ramako ria ria riaka ria ria rika rakasha ro ro re reka rika rama o ra rima rika rakama ria riaka. Nena kwa lugha kila mtu, nena kwa lugha, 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 inua mikono, nena kwa lugha. Leo nakatilia mbali kila aina ya kimuga, kila aina ya kimuga. Napiga nyarucho, napiga nyarucho. Inua mikono kanisa. Ri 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 rika rika. Inua mikono yako, nenda kwa lugha kwa spidi, pia spidi ya hali ya juu. Nena mama, hata kama hujawahi kunena. Nena kwa lugha kila mtu, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, inua mikono, nena kwa lugha. Leo nakatilia mbali kila aina ya kimuga, kila aina ya kimuga. Napiga nyarucho, napiga nyarucho. Inua mikono kanisa. Ri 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 rika rika. Inua mikono yako, nenda kwa lugha kwa spidi, pia spidi ya hali ya juu. Nena mama, hata kama hujawahi kunena. Nisikie nikwambie, inua mikono kanisa. Inua mikono yako nikwambie, my friend. Mungu ni Mungu wako. Narudia, Mungu ni Mungu wako. Sauti uliyoisikia ndiyo sauti niliyoisikia. Narudia, sauti uliyoisikia ndiyo sauti niliyoisikia. Fanya ulivyosikia. Inawezekana sasa hivi wewe ni mkoma, lakini nataka nikwambie, ukoma hautarudi tena kwenye mlango wako. Njaa haitarudi kwenye mlango wako. Umaskini hautarudi kwenye mlango wako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Walitoka na njaa, walirudi na chakula. Na wewe ulikuja na njaa, leo unaondoka na chakula.
Amen.
Chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa wewe atamiliki, kwa wewe atatawala, kwa wewe atapindua, kwa wewe atapindua, kwa wewe utapindua, kwa wewe atapindua, kwa wewe atapindua.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana anajivunia wewe.
Hallelujah.
Piga makofi ya shangwe na vigeregere.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wakoma waliodharauliwa leo wameandikwa kwenye Biblia.
Amen. Hallelujah.
Wakoma waliodharauliwa leo tunawaimbia nyimbo. Wakoma waliodharauliwa, historia yao kufumba na kufumbua ilibadilika. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kubadilisha historia.
Hallelujah.
Yakatakaramako, yakatakaramako.
Hallelujah. Amen.
Ninaona mtu historia yake inabadilika. Muamini Yesu na nguvu zake, muamini Jehova na nguvu zake. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hicho nacho kinachokutatiza kinapinduliwa.
Amen. Amen.
Mungu, inua mikono yako juu, mshangilie Bwana tena.
Amen.
Mshangilie Bwana tena. Toa unabii kinyume chao, toa unabii kinyume chao, toa unabii kinyume chao, toa unabii kinyume chao.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Waliomlaani mama yako, tamka baraka kwa mama yako. Waliomlaani baba yako, tamka baraka kwa baba yako. Walilaani familia yenu, tamka, tamka, tamka kinyume na matamko yao.
Yes.
Kama unanielewa sema amina ya kueleweka.
Yes.
Profesa, toa unabii kinyume chao. Umefungwa magori, imetosha. Walikuonea ukasema amina, walikufunga ukasema amina. Sasa tunakwenda kufanya mapinduzi. Naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako.
Amen. Amen.
Uende na upako huu kama vazi, utakalowekea mkono lipinduke.
Bwana achilie upako sio wa kawaida, upako kwenye biashara, upako kwenye ndoa, upako kwenye ofisi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ulikozarauliwa, Bwana amekurejeshea usemi. Utakachosema ndicho kitakachosikika, utakalotamka ndilo litakaloeleweka.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Esther aliposema, Ahasuero alitekeleza, na leo wewe utakachosema kitatekelezwa.
Amen. Amen.
Lisilowezekana linakwenda kuwezekana. Piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.